Wa Membe TV, naongea nawe moja kwa moja sasa hivi. Hapa ni Lucas, kiongozi wa Pamoja Hope Group, lakini leo hii tumetembelewa na mwanamama anayekwenda kwa jina la Adelina Nestori ambaye yeye ni mkazi wa Boko Basihaya, manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo uji wake ana matatizo na ana changamoto ambazo zinahitaji msaada kwa namna moja ama nyingine. Pichani umeona mtoto ambaye ndio mlengwa zaidi ambaye anahitajika apate msaada kuweza kumfikisha katika moja ya malengo na ndoto ambazo mzazi na mtoto kwa ujumla amejiwekea. Kwa tunaomba umsikilize mama huyu kwa vizuri kabisa, lakini pia vile vile ndugu mtazamaji, ili uweze kuona namna gani umewiwa kuweza kumsaidia, kuweza kumshika mkono. Jamii yetu ya Tanzania sisi ni watu wakarimu sana, ili tuweze kuona namna gani ya kuweza kuvushana kutoka sehemu nyingine moja kwenda sehemu nyingine. Mtoto anaitwa Joel Jeremia Swai. Kwa jiandae kwa ajili ya kuweza kumsikiliza mama huyu, alafu tuweze kuona namna gani mimi na wewe kushikana mkono. Nitume moja kwa moja salamu hizi ziende kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mwenye huruma kabisa, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kinondoni na wadau wote wa sekta ya elimu manispaa ya Kinondoni na Tanzania kwa ujumla, wale wote wenye mioyo ya ukarimu na wenye kuweza kujitoa watazame na kuweza kuona namna gani ya kusaidiana naye. Pia vile vile yeye mwenyewe atataja namba zake za simu pale mwishoni ili kuweza kuwasiliana naye moja kwa moja.
Kwa majina yangu naitwa Adelina Nestori, ni mkazi wa Boko Basihaya. Ni mtoto wangu ana changamoto ya CP na jina la mtoto anaitwa Joeli Jeremia Swai. Natamani mtoto wangu naye afikie kwenye ndoto zake, maana anaelewa, ijapokuwa na changamoto kidogo, lakini ni muelewa, vitu baadhi anaelewa, ila kutokana na mazingira yangu yalivyo nashindwa kutimiza wajibu wake ipasavyo. Hivyo naiomba serikali inisaidie kutekeleza majukumu baadhi ya mtoto wangu. Kutokana na changamoto ya mtoto, mimi kuwa mjasiriamali, hela yote nimetumia kumsaidia mwanangu. Kwa hiyo saizi niko nyumbani, sina kazi yoyote, naomba dei wako kwa watu kama kufua, usafi, ndio kazi ambayo najipatia kipato cha hela ya kula na kimchango kidogo kwenye kituo mtoto anachosomea. Kupata 30,000 kwa mwezi kwangu ni ngumu sana. Naiomba serikali inisaidie.
Naam, ndugu mtazamaji, ni kama ulivyomsikia mzazi wa mtoto huyu moja kwa moja akijieleza na akielezea yeye mwenyewe. Haya ndio sehemu ya masikitiko ambayo sisi Membe TV tumeona tukuletee moja kwa moja uweze kumsikiliza, lakini pia uweze kuona namna gani ambapo umewiwa na wewe kuweza kumshika mkono. Kituo ambacho mwanae yupo cha malezi, gharama yake kwa mwezi ni shilingi 30,000. Sehemu ya pesa ambayo alikuwa anaitumia kwa ajili ya biashara ndio ambayo amekwenda kuitumia kwa ajili ya malezi ya mtoto kuanzia nyumbani mpaka kwenye kituo husika. Nini anachohitaji? Anahitaji msaada ili mwanae aweze kusoma shule za msingi za serikali, ili mwanae aweze kutimiza malengo ambayo amejiwekea yeye pamoja na mzazi kwa ujumla. Ninaamini Watanzania na walimwengu kote tulipo ni watu wakarimu na wenye mioyo ya upendo na kujitoa. Basi tuungane kwa pamoja katika kuona namna gani ya kumshika mkono mama yetu huyu kuweza kumtoa sehemu moja kumfikisha sehemu nyingine. Sehemu ile ambayo wanatoa ndipo sehemu ambayo Mwenyezi Mungu anakuja kukuwezesha. Kutoa si utajiri, bali kutoa ni moyo tu wa mtu.
Namba yangu ya simu ni 0659269448. Nirudie. Ni 0659269448 namba yangu ya simu.